Jambo la busara kwa kuamua jambo la kudumu, Halmashauri Kuu ya Taifa ipongezwe, makao makuu kuhamia Dodoma.
Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kujifunza uzalendo. Ndani ya kipindi cha Tanzania Mpya utaweza kukutana na wazalendo. Kubwa zaidi utajifunza uzalendo, lakini utapata tafsiri na maelezo kadhaa yanayojitosheleza juu ya falsafa ya mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Kwa mara nyingine tena kipindi hiki kinaruka kutoka katika makao makuu ya Tanzania, jiji la Dodoma. Nyuma yangu unaweza kaona ni moja kati ya viprefti ambavyo ni muhimu sana katika jiji hili, tofauti na siku za zamani ambapo ungeweza kukatiza katika barabara hii ukiwa unakunywa soda, ukiwa unakunywa chai. Sasa hivi unapofika hapa inabidi uwe makini sana, kwa sababu kila ndani ya sekunde kadhaa magari yanakatiza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Dodoma inakuwa, na kama Dodoma inakuwa basi inaakisi kukua kwa Tanzania. Mtazamaji, leo tunakwenda kujadili juu ya uzalendo wa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Naposema uzalendo nina maana gani? Nina maana kwamba ni yale matendo magumu, matendo muhimu, matendo ambayo yanamtafsiri rais wetu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, lakini kubwa zaidi yanatafsiri serikali ya awamu ya tano. Kama ambavyo nafahamu, toka serikali imeingia madarakani, kwa hakika tumepata mabadiliko makubwa. Sio shule, si ujenzi wa mashule, sio elimu bure, sio kwenye sekta ya afya, lakini kubwa zaidi ni utamaduni ambao umejengwa na serikali ya awamu ya tano ambayo utekelezaji wake wa miradi ni wa kizalendo. Kwa wale ambao ni analogi kama mimi, miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80, ilikuwa kama kuna mradi wa ujenzi wa darasa, kama kuna mradi wa ujenzi wa dispensary, kama kuna mradi wowote ambapo fedha za serikali zinatumika, ulikuwa ukienda ukiangalia lile jengo au ukiangalia mradi unapata tafsiri ya fedha. Lakini ilifika mahala tafsiri ya fedha na mradi vilipishana kabisa. Sasa tumerejea ndani ya serikali ya awamu ya tano. Tunataka twende tukaangalie ni vitu gani ambavyo Watanzania tunaweza tukajifunza kutoka kwa mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli. Lakini pia tutakwenda kuangalia ni kwa kiasi gani ambapo mzalendo nambari mbili mama yetu Samia Suluhu Hassan, vile vile mzalendo nambari tatu Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambao na wao wamejitahidi kabisa na wamefaulu katika kuakisi uzalendo wa mzalendo nambari moja. Lakini pia tutamwangalia baba wa taifa katika yale matendo yake ya kizalendo. Tutakwenda kwenye historia ya nchi hii mwaka 1969 au 67, hapo katikati ya miaka ya 60, wakati alipochukua maamuzi ya kizalendo akashusha mishahara ya baraza la mawaziri, akashusha na mshahara wake, kuwathibitishia Watanzania kwamba kwa hakika hakuingia madarakani kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Mtazamaji, nataka sasa nimlete hapa mgeni wangu kwa siku ya leo, si mwingine ni Comrade Maliki Marupu, ambaye yeye ni mzalendo, ni kijana ambaye kwa hakika ni mmoja wa vijana ambao tunaweza tukasema kabisa kwamba taifa hili linawategemea, na hata katika ongea yake utaweza kupata kitu ambacho kwa hakika kitaongeza nguvu yako na maarifa yako ya kizalendo. Bwana Maliki, habari za leo?
Salama kabisa, mzima kabisa,
Mzima kabisa. Tuko kiprefu kimoja muhimu sana katika Dodoma.
sawa kabisa.
Unapata picha gani, taswira gani kwa kiprefu hiki?
Kwa kweli kwanza tunasema kwamba ili uchumi wa sehemu uweze kukua kwa kasi, lazima idadi ya watu iweze kuongezeka, idadi ya vipando lazima iongezeke, na watu wanaonekana ni watu ambao wote wako bize kwa kuhangaikia utafutaji wa riziki katika
Kiswahili cha haraka anasema wako mishemishe.
mishemishe, kwa kutafuta riziki na kuona kuwa mahitaji yao yote ya msingi wanayatimiza. Kwa kweli nimeiona Dodoma ambayo inabadilika kwa kasi sana. Level of development, hatua ya maendeleo ya Dodoma kila siku tunaona Dodoma inazidi kubadilika, na sasa Dodoma inaonekana kabisa.
Kabla hatujajikita katika mada yetu ya leo, wakati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aliposema kwamba ninatekeleza ndoto ya baba wa taifa kwamba serikali lazima ihamie Dodoma, ulifikiri kwamba Dodoma inaweza kafikia hapa ilipo?
Kwa kweli ukiangalia hatua ya kimaendeleo katika jiji la Dodoma, kwanza Dr. Magufuli ameweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuifanya Dodoma sasa hivi kuwa namna ilivyo. Ikumbuke kwamba ni yeye Dr. Magufuli ambaye aliweza kuitangaza Dodoma kutoka kwenye manispaa kuja kwenye jiji. Watu wasioitakia mema Dodoma, wasioitakia mema Tanzania walianza kupiga piga kelele hivi, lakini Dr. Magufuli akasimamia msimamo wake wa kuyakomboa maisha ya wana wa Dodoma na kutaka kuleta mabadiliko yenye tija kwa kuitangaza Dodoma kuwa jiji, na Dodoma imekuwa jiji, na hali ya uchumi na maisha ya wana Dodoma sasa imepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana.
Vema kabisa. Kipindi cha leo tunataka kwenda kuangalia matendo ya kizalendo Ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Kwa sababu wakati mwingine unaposema Rais Magufuli ni mzalendo, mwingine anaweza kaona kama vile labda unatania, au mwingine anaona kama vile labda kama una shida fulani katika kutoa maamuzi. Sasa ili Watanzania wengine ambao yawezekana hawajamshuhudia, lakini yawezekana pia mambo anayoyafanya kwa hakika kabisa hawajapata upenyo wa kusema kwamba wayathibitishe. Sasa leo tunataka kwenda kuyathibitisha. Wewe ukiangalia kwa mfano katika sekta ya elimu, lakini ukiangalia vile vile katika sekta ya afya, toka ameingia madarakani amefanya miradi ya sekta ya afya, miradi ya sekta ya elimu ambayo kwa hakika ni mizuri na ambayo inalingana na thamani ya fedha. Tuambie katika sekta ya elimu, katika sekta ya afya, uzalendo wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli unauona wapi hapo?
Mimi naona katika sekta ya elimu, kwanza katika kutekeleza mkakati wa wanafunzi kusoma elimu bure, ambayo imeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya wanafunzi kwenda kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza, pia darasa la kwanza mpaka darasa la saba na kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, ambapo kwa kiasi kikubwa tunaona sasa hamasa ya wazazi kupeleka watoto wao shuleni imekuwa kubwa, na tunaona shule zetu sasa zinapata idadi kubwa ya wanafunzi tofauti na ilivyokuwa wakati wa kuchangia wazazi kuchangia ada katika elimu bure. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeliona, lakini jambo lingine ambalo nimeliona ni kwamba ameanzisha utaratibu wa kuwajengea uwezo wa kufanya kazi wakuu wa shule pamoja na waratibu elimu kata, ambao wote wanapata posho ya mamlaka waliokuwa nayo wakuu wa shule ya msingi na sekondari na waratibu elimu kata nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimehamasisha zaidi kwamba wale wakuu wa shule, waratibu elimu kata, badala ya kufanya kazi kusaidia sekta ya elimu kwa kutumia mishahara yao ili kufanya shughuli za kitaaluma, amewekea bajeti maalum, na ndio unaona takriban wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 23 zitatumika kwa mwezi kwa ajili ya kufanya compensations ya kuwasaidia hawa watu waweze kutimiza majukumu yao ipasavyo. Lakini jambo lingine ambalo ninaliona pale ni jambo la kukarabati shule za zamani ambazo zingine tulizipokea wakati wa serikali ya mkoloni walipomaliza muda wao wa kuisimamia nchi ya Tanganyika na baadaye kuwa Tanzania. Lakini pia shule zingine ambazo zilijengwa baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuingia madarakani, aliamua kujenga baadhi ya shule ambazo zilitumika kama shule za kitaifa. Shule zote hizi kama shule kama Kwiro High School, shule kama Mzumbe, shule kama Moroseki, shule ambazo kama Dodoma Seki ambazo zinafanyiwa, hizo ni kwa kutaja baadhi ambazo zimefanyiwa ukarabati wa kisasa na kufanyia wanaita wataalamu renovation kubwa sana, kuzirejesha katika hali yake na hali ya mvuto ambayo kwa kweli Rais amefanya kazi kubwa sana katika sekta hiyo ya elimu.
Kuna shule moja ya Ihungo ambayo kutokana na tetemeko la ardhi ambayo ilitokea miaka ya nyuma iliharibika kabisa na kukaanza kupigwa kelele kwamba fedha za maafa, fedha za nini zimekwenda wapi wakati shule haijajengwa, lakini hivi karibuni ukarabati wake umetimia, na nilimsikia mtu mmoja kwa masikio yangu akasema kwamba hii ilikuwa inastahili kuwa chuo kikuu. Nini maoni yako kuhusu ukarabati wa shule ya Ihungo?
Kwa kweli kwa kiasi kikubwa ukiangalia ile tathmini unaona kabisa kwamba hata ile tunaita value for money, thamani ya fedha na kile kinachofanyika kuna mawiano. Wakati wa zamani ukiona kabisa zinakarabatiwa shule kama ile, unaweza kukuta shule ambayo ilitakiwa itumike shilingi milioni 100 zinatumika bilioni 1. Kwa hiyo rate ya tunasema exaggerations katika budget, kulikuwa kuna budget inflation kubwa zaidi kuliko reality. Kwa hiyo kwanza Dr. Magufuli amefanya monitoring ya thamani ya fedha na kazi inayofanyika. Kwa hiyo ukiangalia hata namna ambavyo shule zimekarabatiwa, gharama iliyotumika katika ukarabati wa zile shule na uhalisia namna ulivyo, unaona kuna mlingano wa thamani ya fedha na kazi iliyofanyika. Hii hali inasaidia sasa serikali kuwa na uwezo wa kutumia fedha zake za maendeleo kwa kiwango kikubwa na kutatua kero na kutatua changamoto ya miundombinu katika sekta ya elimu na sekta ya afya kwa kiwango kikubwa zaidi.
Ya, twende sasa katika sekta ya afya, kwa sababu lengo la kipindi hiki tunataka kushirikisha umma kwamba kwa hakika Tanzania inakwenda katika mapinduzi makubwa sana kwa sekta zote. Ukienda kwenye sekta ya afya, kuna hospitali za kitaifa, kuna hospitali za kikanda, zinakuja hospitali za mkoa, alafu inakuja hospitali ya wilaya, lakini unakwenda kwenye kituo cha afya, unakwenda kwenye dispensary. Hapa miaka ya nyuma huu mfumo ulikufa, ilikuwa dispensary haifanyi kazi, kituo cha afya hakifanyi kazi. Kwa hiyo mtu anaumwa malaria anakwenda moja kwa moja hospitali ya wilaya, au mtu anaumwa malaria, kwa mfano kwa mkoa wa Dar es Salaam, mtu anaumwa malaria anatoka zake Mbagala, anatoka zake Bunju, anakwenda moja kwa moja Muhimbili. Lakini sasa hivi tumeshuhudia kituo cha afya cha kisasa vinajengwa, lakini dispensary za kisasa zinajengwa. Nini maoni yako katika eneo hilo la sekta ya afya?
Sekta ya afya tunazungumza pale kwa kutoa maoni kwamba sio tu sekta za afya tunajenga vituo vya afya, tunajenga hospitali, tunajenga referral hospital na kuboresha. Pia Pia kuna kitu ambacho Dr. Magufuli anakifanya, kitu cha kuweka vipimo vya kisasa katika hivi vituo vya afya na zahanati pamoja na hospitali. Wakati ule watu walikuwa wanatoka, mtu anaumwa malaria anakwenda Muhimbili ama anakwenda hospitali ya Bugando ama hospitali ya mkoa, kwa sababu vituo vya afya na zahanati vilikuwa havina vipimo vya kutosha na tulikuwa hatuna chemical reactions katika hospitali za katika vituo vya afya na zahanati. Lakini sasa Dr. Magufuli alichokifanya ni kuijengea uwezo kiuchumi MSD katika kuhakikisha kwamba wana distribute dawa kwa wakati katika vituo vya afya, zahanati na hospitali, ili kusaidia sasa ile ombwe iliyokuwepo la mtu kuumwa malaria kwenda hospitali ya Referral Hospital. Sasa hivi watu wanapata vipimo katika zahanati, watu wanapata vipimo katika vituo vya afya na wanapata matibabu katika zahanati na katika vituo vya afya kwa wakati, hali ambayo inasaidia kuzuia sasa ile tunasema msongamano wa watu katika hospitali za rufaa. Kwa kweli zamani ulikuwa ukienda OPD hospitali ya rufaa unakuta msururu wa watu, foleni ziko tano tano, lakini kwa sasa watu wanapata huduma katika maeneo yao wanayoishi, kitu ambacho tunatakiwa kwa kweli kwa kumpongeza sana Rais. Nilizungumza siku moja na mmoja katika wafanyakazi wa MSD, anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wao wanatendewa haki sasa hivi katika makadirio ya bajeti yao ya ununuzi wa dawa na usambazaji wa dawa. Wanafanya vizuri na wameongeza tija na wigo wa ununuzi wa dawa na usambazaji wa dawa. Wanasambaza dawa kwa wakati na kwa muda mwafaka, hali inayosaidia kwa kiasi kikubwa sana kutatua changamoto ya sekta ya afya katika vituo vya afya, zahanati na hospitali.
Mtazamaji wa TBC1, unafuatilia kipindi cha Tanzania Mpya ambapo tunadurusu uzalendo wa mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli, lakini pia tunaangalia uzalendo wa serikali ya awamu ya tano kikamilifu. Zamani ilikuwa ukienda kituo cha afya, kwa hakika ni masikitiko, unakuta ceiling board imeshuka, unakuta madirisha kama ilikuwa na vioo ya mbao yamekengeuka, yameanguka. Lakini sasa hivi unapokwenda kwenye kituo cha afya, kama ulikuwa unaumwa sana, labda unaumwa 70%, ukienda yale majengo na mazingira na madaktari, tayari ugonjwa unashuka mpaka 20%. Hilo lilikuwa haliwezekani huko nyuma. Kwa hiyo kama alivyosema hapa ndugu yangu Comrade Maliki, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Lakini pia chuki binafsi haifai. Kama mwenzako anafanya kitu kizuri, mtie shime, kwa sababu hicho kitu hafaidi yeye, tunafaidi wote kama taifa. Mtazamaji wa TBC1, leo hapa tunaangalia uzalendo wa serikali ya awamu ya tano, hususan Rais John Pombe Magufuli, lakini pia wasaidizi wake. Tutakwenda mpaka kwenye baadhi ya wizara, kwa sababu lengo ni kukwambia nchi hii imesimama wapi na inakwenda wapi. Bwana Maliki, twende katika eneo la matumizi ya fedha za serikali. Kuna aina mbili ya matumizi ya fedha za serikali, kwa maana kwamba kuna recurrent budget na development budget. Huko nyuma fedha ambayo ilikuwa inatumika kwenye recurrent ilikuwa ni nyingi kuliko kwenye development. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alipofika akafyeka fyeka entitlement za baadhi ya wakubwa serikalini na akachukua fungu kubwa la recurrent budget akalipeleka kwenye maendeleo. Huo uamuzi uliuonaje na unadhani umeleta stimulus gani, yani kichocheo gani katika kuboresha maisha ya Watanzania na Watanzania na walipa kodi kufaidi kodi zao?
Kwa kweli katika sekta hiyo tunasema kwenye recurrent budget au capital ni fedha ambayo ilikuwa inakuja kwa ajili kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya allowance, posho, per diem, zile vikao vingi visivyokuwa na tija. Kwa hiyo Dr. Magufuli akaangalia kwamba tunakwenda kuwa na budget, kwa mfano tunasema halmashauri na budget ya bilioni labda 32 au bilioni 33, lakini unakuta fedha za maendeleo ambazo zinatumika kwa mwaka ni wastani wa bilioni 2 au bilioni 1.5 point 5, wakati pesa zingine zinakwenda kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi katika halmashauri na fedha zingine kwa sababu ya safari na kujilipa vikao visivyokuwa na tija wala maslahi kwa maslahi ya taifa. Kwa kilichofanyika sasa ni kufanya restructuring zile items ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kwenye recurrent ambazo hazikuwa na tija, basi zimelazimika kuondoshwa. Kwa mfano, kulikuwa kuna vikao vya CMT ambavyo kwa wiki vilikuwa vinafanyika mara mbili kwenye halmashauri, ambapo mwenyekiti wa CMT alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ambaye anakutana na wakuu wake wa idara wa halmashauri. Kikao cha ndani cha utendaji ndani ya halmashauri bado watu wanalipana posho per diem. Kikao cha kawaida cha shughuli za kawaida ya wakuu wa idara kuripoti shughuli wanazozifanya kwenye idara yao na kutoa status ya kila idara kwa kila mradi ambao unasimamia imefikia hatua gani, bado walikuwa wanalipana posho kwamba siku ya Jumatatu Wanafanya kikao cha CMT, watu wanalipana per diem. Siku ya Alhamisi wanafanya kikao cha CMT, watu wanalipana per diem. Na hizo pesa zilikuwa zitoki kwenye mifuko yao, zilikuwa zinatoka kwenye recurrent budget, fedha za matumizi ya ofisi na fedha zingine kwa ajili ya matumizi mengine ya ziada katika halmashauri. Kwa hiyo bajeti kama hizi hazikuwa tu ngazi ya halmashauri, zilikuwepo ngazi ya mkoa, ngazi ya wizara, ambapo watu walispendi pesa nyingi kwa ajili ya matumizi binafsi zaidi kuliko shughuli za maendeleo. Rais ameona hapana, wananchi wanahitaji shule za msingi kuboreshwa, wananchi wanahitaji vituo vya afya, watu wanahitaji kupatiwa huduma za msingi katika nchi. Kwa rais imebidi apunguze items za mahitaji yasiyokuwa ya kawaida kupeleka katika maeneo ya maendeleo. Baadhi ya wizara palikuwa mpaka na bajeti ya chakula, breakfast, kulikuwa kuna bajeti ya watumishi wote, bajeti ambayo ukiona breakfast ya ministerial level na lunch, kwa kweli unaona ilikuwa ni mshahara wa kumlipa mtu mshahara wake wa mwezi mzima, ndio ilikuwa bajeti ya matumizi ya mtu kupata breakfast au kupata lunch katika kiwango cha wizara. Rais ameondoa vitu kama hivyo. Kwa nini mtumishi wa kawaida asubuhi yale anywe chai na mkate, alafu wewe mtumishi mwingine ule chicken pizza, beef burger, salad wakati wa lunch time? Hakuna vitu kama hivyo. Rais ameangalia na matumizi haya yasiyokuwa ya msingi ameyaondosha ili kuisaidia nchi yetu iweze kuwa na fedha nyingi ambazo zitakwenda kwenye shughuli za maendeleo, isipokuwa fedha nyingi zisiende katika matumizi binafsi ambayo hayakuwa na tija kwa maslahi ya taifa.
Asante sana Comrade Maliki. Twende kwenye eneo jingine. Kwa kawaida hata kama wewe hapo una maswaiba wako, kama unafanya jambo kuna mtu ambaye ni swaiba wako, unachofanya chochote unamshirikisha, na hata ikitokea kwamba labda amekukwapulia kiatu chako utamwambia bwana usirudie, lakini ukaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli toka ameingia madarakani alikuwa na marafiki kabla ya kuwa rais, lakini baada ya kuchukua madaraka urafiki ule ameweka kando, na kama alikosea aliwatoa katika nafasi zao na akaweka watu wengine. Huu ujasiri huu una utafsiri vipi?
Kwa kweli ni ujasiri ambao unatakiwa upigiwe mfano na dunia inapaswa kujifunza kitu kupitia kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu ni mtu ambaye anapomteua mtu kwa kumwamini na yule mtu akaenda kinyume na namna ambavyo alivyomwamini, hasiti kumtoa madarakani haraka iwezekanavyo. Amewatoa watu madarakani ambao wengine walimfundisha kazi ya kuwa waziri, wengine walimfundisha kazi ya kuwa mtendaji katika sekta, private sector, kwa sababu rais alifanya kazi private sector kabla hajawa mwalimu. Ameweza kufanya kazi katika sehemu nyingi na amekuwa na uzoefu wa sehemu nyingi, lakini kuna watu ambao aliwaamini akawapa kazi na wakaenda kinyume na namna alivyowaamini, na wote hakusita kuwafuta kazi, hata kama walikuwa ni marafiki wake wa karibu wa kiwango cha juu, wote amewajibisha ipasavyo. Ni jambo ambalo limewashinda marais wengi. Ukiangalia rais wa Nigeria mpaka sasa hivi anahangaika kwa kiasi kikubwa katika nchi ya Nigeria, Muhammad Buhari, kwa sababu baadhi ya marafiki ambao waliomwezesha kuwa rais katika nchi ya Nigeria ndio wamekuwa mafisadi wakubwa ambao wanaigharimu nchi na kuifanya nchi ya Nigeria sasa kuingia kwenye rekodi ya nchi 5 bora duniani ambazo zinaaminikia kuwa na rushwa ya kiwango cha juu. Hao ni marafiki tu. Kwa hiyo Magufuli ameliona hilo, ndio maana marafiki ambao aliokuwa nao kabla ya urais, wengine aliwapa mamlaka, wengine hakuwapa mamlaka, lakini wale ambao aliwapa mamlaka wameenda kinyume na majukumu ya kazi, amewafyekelea mbali pasina kuangalia sura zao.
Nakushukuru sana. Twende katika kipengele kingine ambacho kwa hakika Mheshimiwa Rais uzalendo wake na uthabiti wake, lakini pia kuweka maslahi ya taifa mbele kuliko maslahi mengine yote umejidhihirisha moja kwa moja. Tanzania, serikali ya Tanzania ina ndege ya rais Gulfstream, ambayo ni moja kati ya ndege ambazo ubora wake hauna maswali, yaani kiwango chake kabisa kinampa rais kwamba hii ndio hadhi yake. Lakini tumeona katika safari nyingi anatembea na ndege ya Air Tanzania. Kulikoni?
Dr. Magufuli anatumia Air Tanzania kwa sababu kwanza ni shirika ambalo sasa hivi ni shirika ambalo limejengewa uwezo na serikali kwa kiasi kikubwa kama taasisi iliyopo chini ya mamlaka ya serikali. Kwa hiyo kwanza yeye mwenyewe anawathibitishia Watanzania kwamba usafiri salama na wa uhakika ni kupitia ndege ya Air Tanzania. Anawathibitishia kwa vitendo, sio kwa maneno. Isije ikatokea kama ile historia ilikuwa ni Dr. Dabias. Dr. Dabias wakati wa Black Solidarity and Back to African Movement mwaka 1879 ni mmoja katika watu waliokuwa wakihamasisha watu watoke Amerika warudi Afrika, wale wa Afrika waliokuwa wakiteseka katika bara la Amerika wakati ule wa ule mchakato wa slave trade na kuwatumia Waafrika kama watumwa katika bara la Amerika. Dr. Dabias alikuwa ni mmoja katika Watu walikuwa kiinjinia wa Afrika warudi katika bara la Afrika, akishirikiana kina Marcus Garvey. Lakini Dr. Du Bois alitoa statement moja, akasema nataka Waafrika wanaoteseka Amerika warudi Afrika kwa ajili ya kuendeleza Afrika, lakini akasema if all Africans we should go back to Africa, I will be the last one to go. Kama Waafrika wote tulioko Amerika tutatakiwa turejee Afrika, mimi nitakuwa wa mwisho kwenda. Wakati mtu huyo huyo ndio anahamasisha watu warudi Afrika. Kwa hiyo matendo yake na kauli zake vikawa havifanani. Dr. Magufuli amekwenda tofauti na Dr. Du Bois ambaye kauli yake na matendo yake havikuwa na usawa. Yeye anachokisema kuwa shirika la ndege la Air Tanzania liko sahihi, na alitoa ndege ya ofisi ya rais kuipeleka Air Tanzania ili kuwathibitishia kwamba yeye haishi maisha ya anasa. Anataka kuimarisha shirika la ndege na watu wapate huduma la shirika la ndege. Mimi nakwambia leo tu hii asubuhi nimekwenda kufanya booking ya ndege kwenda Dar es Salaam, nakuta ndege booking ndege nafasi zimejaa. Kwa hiyo nalazimika kusubiri mpaka kesho kutwa ndio naweza kuondoka kwenda Dar es Salaam. Maana yake uhitaji wa matumizi ya ndege yako kwa kiwango cha juu. Nimeshindwa kusafiri kwa sababu ndege booking seat zimejaa. Kwa hiyo tunaona kwa kiwango kikubwa ambapo Air Tanzania inafanya kazi kubwa na rais ana promote Air Tanzania, na tunaona matokeo ya Air Tanzania katika delivery of services katika kiwango cha juu kabisa. Mimi naamini tuliamini shirika la umma na shirika la umma ndio mkombozi kwa kiwango cha bei. Mimi nikwambie, yupo mbunge mmoja alikuwa analalamika sana ndege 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 ndege, lakini yeye mwenyewe anakiri kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda kwao Kigoma, gharama ambayo anatumia kwa shirika la ndege la Tanzania Air Tanzania anatumia gharama kubwa zaidi, ndogo zaidi kuliko mashirika binafsi yalikuwa akitumia kwa ajili ya kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Yaani ni zaidi, anaokoa fedha zaidi ya 30% ya fedha ambayo alikuwa akilipa kwenye tiketi ya ndege wakati ule, ana save economy kwa ajili ya matumizi mengine ya shughuli zingine za kimaendeleo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba shirika hili linakuwa lina tija, linatoa huduma kwa kuzingatia kipato cha Watanzania wa kawaida ili waweze kumudu na wao kupanda ndege pia.
Asante sana mtazamaji wa TBC1, ni Comrade Maliki anakwambia yuko Dodoma hapa, anataka kurejea Dar es Salaam, anafika kwa agent pale, anaambiwa ndege imejaa. Maana yake ni nini? Watanzania sasa wameweza kuona thamani ya Air Tanzania, lakini kubwa zaidi maana yake ni kwamba vipato vinakwenda vizuri, lakini watu pia wanataka kufanya mambo yao kwa uharaka. Kwa uamuzi wa kuimarisha Air Tanzania ni mwafaka, uamuzi wa kuimarisha Air Tanzania ni wa kizalendo. Lakini kubwa zaidi nikwambia mtazamaji, rais wetu John Pombe Magufuli ni mwanadiplomasia namba moja wa taifa letu. Muhimu sana, yeye ndio marketing director, chief executive marketing wa Tanzania katika nchi za nje. Kwa hiyo anapokwenda katika nchi za nje akiwa anasafiri na Air Tanzania, maanake anapiga ndege saba kwa jiwe moja. Usiniulize hao ndege ni ndege wepi, lakini nakwambia anapiga ndege saba kwa jiwe moja, kwa sababu ile nembo tu ya Air Tanzania ikionekana pale wanajiuliza. Wakimwangalia hapa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wakiangalia juu wanaona Air Tanzania. Sasa wanarelate pale, sema ah, kumbe Air Tanzania ni Magufuli, Magufuli Tanzania. Tayari watalii, tayari heshima inaongezeka. Mtazamaji wa TBC1, tuko Dodoma na tunaimarisha Dodoma, tunakuonyesha kwamba uamuzi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhamishia makao makuu ya Tanzania Dodoma haukuwa na makosa, na ndio maana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kaamua kutekeleza ndoto ya baba wa taifa. Bwana Maliki, tuendelee na mahojiano yetu.
Yeah.
Kuna swala jingine ambalo nilikuwa nataka nikuulize kwa manufaa ya watazamaji wetu ambalo kwa hakika linambainisha Rais John Pombe Magufuli kwamba ni mtu ambaye ni mzalendo. Januari mwaka huu aliitisha kikao cha wadau wa sekta ya madini hususan wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu nchi hii ni tajiri wa madini, lakini uko ukienda Benki Kuu, ukienda kwenye data za kiuchumi za nchi hii, hauoni mahala ambapo Tanzania imeuza madini, hayareflect, lakini dhahabu inatoka. Jirani zetu ambao hawana mgodi hata mmoja ndio wanauza tani za dhahabu. Akasema njoni hapa wadau, tunafuta kodi, tunavuruga mfumo kabisa, tunaweka mfumo mpya. Akamalizia kwa kuanzisha maduka ya madini Tanzania nzima na manufaa yake yanaonekana. Hili unaweza kuambia nini watazamaji juu ya udhahiri wa akili kubwa, lakini pia uzalendo uliotukuka wa Rais John Pombe Magufuli?
Kupitia televisheni ya taifa nchini Kenya, nao wamefanya kazi kama aliyoifanya Dr. Magufuli. Nimeangalia taarifa habari ya Kenya, nimeona nao wameanza maduka mengine, kufungua maduka mengine maeneo ya Kisumu kwa ajili ya kuanza kuuza madini yao ndani Kwenda nje. Kwa hiyo jambo linalofanya Tanzania, wenzetu pia wanaiga sasa hivi, na ndio maana tunasema kwamba Dr. Magufuli ni moja ya marais wenye vision ya kiwango cha juu. Kwa nini? Unapofanya kitu alafu kitu kingine, kitu hicho ulichokifanya wewe majirani zako wanakiiga, maana yake umekuwa na maono ya kiwango cha juu. Sasa hivi tunaweza kusave kodi kubwa ambayo ilikuwa tunaipoteza kupitia watu kudivert, kupitia panyarodi kusafisha madini kutoka ndani ya nchi kwenda kuuza katika nchi jirani kupitia masoko ya nchi jirani, na tunawapa faida kubwa wenzetu wa nchi za jirani kuonekana kuwa kwenye soko la uuzaji wa madini wako juu, kumbe madini yao inatoka Tanzania. Sasa hivi angalia Arusha pale soko la madini na ule ukuta uliojengwa, wao wenyewe watu wa madini wanakiri kwamba mapato ya kulipa kodi serikalini kwa ajili ya kutokana na mauzo yanayofanyika kwenye uuzaji wa madini, pato limeongezeka, na wao wenyewe ule usalama wa ufanyaji wa biashara zao katika sekta ya madini pia umeongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu madalali wa kimataifa wanakuja moja kwa moja Arusha, wanafanya biashara na wanaingiziwa fedha zao kwenye akaunti zao. Kwa hiyo inawapa pia usalama wao wenyewe kusafisha madini kutoka ndani ya nchi kwenda nchi zingine. Kwao pia ilikuwa ni riski, kwa sababu lolote lingeweza kutokea kwao, lakini sasa hivi wao pia wameboreka kwa kiasi kikubwa kabisa katika uuzaji wa madini ndani ya nchi na kuifanya nchi yetu iwe na takwimu nzuri na takwimu sahihi za kiwango cha madini kinachouzwa ndani ya nchi na kuipa status nchi yetu katika level ya kimataifa katika sekta ya madini. Jambo muhimu sana ambalo Dr. Magufuli amefanya, japo watu walianza kumbeza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kupata mafanikio siku zote, usiwasikilize watu wanaokubeza. Usiwasikilize hata siku moja, kwa sababu kuna watu wengine ambao kazi yao wao ni kupinga kila jambo, na wao wameshatangaza kwamba kazi yao ni kumpinga tu Rais Magufuli, aidha ametenda jambo jema ama ametenda jambo baya. Jambo la kupinga kila jambo sio jambo sahihi zaidi, na jambo la kujaribu kila jambo sio jambo zuri zaidi. Nataka nikupe mfano mzuri. Maandiko matakatifu yanasema wapo watu ambao Mungu atawaona dhambi zao na thawabu zao walizokuwa nazo zina ulinganifu. Mungu atawaamuru, nyie watu nendeni mkapumzike peponi, ndio yatakuwa makazi yenu salama na ambayo mtakayotakiwa kuishi maisha yenu yote. Watakapokwenda peponi watamuomba Mungu, Bwana Mungu we, tumekaa huku peponi tunataka tukapaone na jehanamu, maana jehanamu imesifika zaidi, tunataka tukaione jehanamu. Watakapokwenda kuiona jehanamu, ndio yatakuwa makazi yao ya kudumu mle jehanamu. Jamani, tumeshafika peponi, tumeshaiona pepo, tunataka tutoke kwenye pepo tuende kwenye jehanamu tena? No, tuendelee kumuunga mkono Dr. Magufuli kwa sababu anakotupeleka, anatupeleka sehemu sahihi na sehemu salama kuhakikisha kwamba taifa letu linaimarika na linaboreka zaidi katika sekta ya nishati na madini na kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele.
Katika taaluma ya uendeshaji sekta ya umma au public administration, wanasema kwamba hotuba ya rais au hotuba ya mkuu wa serikali ni sehemu ya sera au ni sehemu ya nyama za kutengeneza sera ya kuendesha nchi ile. Wewe kwa uzoefu wako na ukiwa pia ni mbobezi katika public administration, unadhani hotuba za mzalendo nambari moja Rais John Pombe Magufuli ni kwa kiasi gani zimesaidia kushape public policies za nchi yetu?
Kwa kweli Dr. Magufuli ni mtu muwazi na mkweli. Japo katika uwazi na ukweli kuna maneno mengine tunapasuliwa wananchi katikati, na ndio sehemu ya maendeleo. Anatueleza ukweli kabisa kwamba mimi nitafanya moja, mbili, tatu, na maneno yake anayoyasema ndio anayoyasimamia. Ni mtu mkweli, mtu muwazi. Akisema anafanya kitu anafanya. Anasema hili jambo liko nje ya uwezo wake, anasema hili jambo liko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa spichi za Rais Magufuli sio spichi za kisiasa, na hajawahi kuhutubia wananchi kwa hotuba ya kisiasa, na hajawahi kutoa tamko la kisiasa. Rais Magufuli anatoa spichi ya kiutendaji na maneno yake ni ya kiutendaji. Anatoa maagizo ambayo anataka yatekelezeke. Lile lililokuwa ndani ya uwezo lifanyike, lililokuwa nje ya uwezo atawaambia Watanzania kwamba hili jambo liko nje ya uwezo. Kwa hiyo ni rais ambaye kwa kweli kauli zake, matamko yake na matamshi yake, kwa sababu yanatija kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kauli ya rais ni source of public policy, na hiyo haina mjadala. Rais amekuwa na matamko ambayo yanaleta maslahi ya wananchi na anazingatia, tunasema kwenye utawala tunasema anazingatia misingi ya empathy and sympathy. Anayabeba matatizo ya wananchi na kuyafanya kuwa matatizo yake yeye, na anapoyafanyia maamuzi matatizo yanayowahusu wananchi, anayafanya maamuzi hayo Kana kwamba anajifanyia yeye mwenyewe. Kwa hiyo anayabeba, anayahamisha matatizo ya wananchi kuwa sehemu ya maisha yake yeye mwenyewe, na amekuwa rais msikivu, na hata kama unavyomuona anapokwenda kwenye ziara, anakuwa anawasikiliza wananchi wa matabaka yote, na kero zao na changamoto zao anazitatua papo kwa papo. Ni rais ambaye ameonekana kuwa na tija na matokeo makubwa kwa maslahi ya wananchi wa tabaka la chini.
Vema, moja kati ya maeneo ambayo Watanzania tunatakiwa kuakisi uzalendo wa Rais John Pombe Magufuli ni kwenye maeneo yetu ya kazi, na moja kati ya maeneo ambayo ni nyeti sana ni katika taaluma ya utabibu. Sasa zinajengwa hospitali nzuri, vinawekwa vifaa vizuri, lakini unadhani nini ambacho ungetaka matabibu wetu waweze kuongeza chembechembe ya uzalendo ili kwa hakika miundombinu ile katika sekta ya afya basi iweze kuungana na uzalendo wao katika kuwahudumia wagonjwa?
Kwanza nitoe mfano, umezungumza hoja moja msingi sana. Ni very critical issue hiyo uliyoizungumza. Mimi nitawapa mfano mzuri tu matabibu, madaktari wa Tanzania wote. Yupo daktari mmoja anaitwa Dr. Ben Carson, ambaye Dr. Ben Carson ni mmoja ambao ya watu waliogombea nafasi ya urais, lakini ana tukio moja ambalo alilifanya mwaka 1987 ikiwa ni tarehe 7 Agosti 7. Inaitwa Agosti 7 ya Dr. Ben Carson. Dr. Ben Carson aliwafanyia operesheni watoto ambao walikuwa wameungana vichwa. Vichwa vyao vilikuwa vimeungana. Wale watoto wazazi wao wakawa hawana namna ya kufanya. Dr. Ben Carson, daktari bingwa wa neuron duniani, akasema jamani, hawa watoto naombeni mwalete kwenye kituo chetu, kwenye hospitali yetu, mimi nitawafanyia operesheni kwa mamlaka ya Mungu, basi watoto hawa tunaweza kuwatofautisha vichwa vyao. Habari ambayo ilipingwa vikali na wananchi wa Marekani. Watu wakasema, tangu lini dunia hii tangu lini mtu Mwafrika mwenye ngozi nyeusi aende akafanye jambo ambalo halijawahi kufanywa na mzungu wa aina yoyote? Wewe Ben Carson ni kijana ambaye umezaliwa hapa na ulikuwa mtoto toto tundu, toto korofi, toto sugu, unatembea na topito shingoni masaa 24. Ulikuwa unafukuzwa shuleni kwa sababu ya kuwa mkorofi na mtundu kutoka kusikiza walimu. Leo umekwenda kusoma soma, umekuwa daktari, uende ukafanya operesheni ya kutofautisha watoto vichwa, jambo liliwashinda wazungu. Wewe Dr. Beni. Dr. Beni akasema nitawachukua watoto hawa na nitawafanyia operesheni na nitawatofautisha vichwa vyao, na kwa mamlaka ya Mungu watoto hawa wataishi wakiwa salama. Dr. Ben Carson akawaagiza wale watoto walikuwa wameungana vichwa ili awafanyie operesheni. Mkurugenzi wa hospitali alimwambia Dr. Ben Carson kwamba Dr. Beni, unataka kuisababisha hospitali yangu ichomwe moto. Endapo zoezi hili halitafanikiwa, mimi na hospitali yangu tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Na kushauri Dr. Beni kwa heshima na taazima, na kuomba Dr. Beni achana na swala la kufanyia operesheni vijana hawa walioungana vichwa. Dr. Beni akasema mimi nitabeba dhamana ya maisha ya watoto hawa kwa namna aina yoyote. Wazazi wa wale watoto walipokuja kumwona daktari anayetaka kuwafanyia operesheni watoto wao, wakabaini kuwa ni daktari mwenye ngozi nyeusi Mwafrika. Wakasema hatuna imani na operesheni hii, tuna imani huyu atawaua watoto wao kwa sababu kuna ubaguzi wa rangi katika nchi ya Amerika. Kwa hiyo hawezi kutenda uzalendo wa aina yoyote, atawaua katika mikono yake ili airidhishe nafsi yake kutokana na ubaguzi wa rangi unaofanyika katika nchi ya Marekani. Dr. Ben Carson akasema nitakapokuwa nafanya operesheni ya watoto hawa, na waomba wazazi wote wawili muingie theater mshuhudie nitakachokuwa nikikifanya. Wazazi wa watoto wale wakakubali kwamba wakati wa operesheni wa watoto wao watataka waone kila hatua itakayokuwa ikifanywa ndani ya theater. Walipoingia theater, watoto wao walivyodungwa zile madrip ya damu, mioyo iliwauma, wakaomba watoke nje ya hospitali. Dr. Ben Carson alifanya operesheni kubwa ambayo haijawahi kutokea duniani na akafanikiwa kuwatofautisha vichwa watoto waliokuwa wameunganisha vichwa, na wote wakatoka wakiwa salama, na dunia nzima ikamulika Dr. Ben Carson kwa kazi kubwa, mpaka wazungu wakawa wanakuna vichwa, wakamuita gifted hand, kwamba mtu ambaye mikono yake ilitolewa zawadi na Mungu, Mungu aliishusha mikono kutoka mbinguni akamkabidhi Dr. Ben Carson kwa ajili ya kufanya mambo ambayo wazungu yaliwashinda. Kwa mfano huu natoa wito kwamba Dr. Ben Carson alibeba dhamana Ya kunusuru maisha ya watoto waliokuwa wameungana ili kunusuru maisha yao kwa maslahi ya nchi yake ya Marekani. Na waomba madaktari wa Tanzania kwa kiasi kikubwa nao uwe mfano mzuri, kila daktari, kila nesi, kila mhudumu katika sekta ya afya atimize wajibu wake kwa mifano mizuri tunayoitoa kutoka kwa madaktari waliopata mafanikio. Tanzania tunayo mifano mingine ambayo tunatakiwa tuitoe na watu wajue. Tunao madaktari ambao ni wazalendo ambao mimi binafsi sina shaka nao. Mmoja wa madaktari hao ni Dr. Profesa Janabi ambaye ni mmoja katika madaktari ambao ukiangalia rekodi ya matukio anayoyafanya katika nchi ya Tanzania, yule jamaa anatakiwa apewe tuzo. Ni daktari mmoja anayejitoa, mzalendo, asiangalia maslahi. Ni daktari mmoja ambaye anatakiwa akumbukwe na atazamwe na tumpongeze na tumtie moyo akiwa bado yuko hai. Watanzania tuna utamaduni mmoja, tunapenda kumpongeza mtu na kutoa sifa zake akiwa amekufa. Akiwa hai hana thamani kabisa, hakuna mtu anayemjali hata kama afanye mambo makubwa kwa kiasi gani. Profesa Janabi ni mmoja katika watu ambao tunatakiwa wawe mfano mzuri wa kuigwa kutokana na kazi kubwa anayoifanya katika sekta ya afya na madaktari wengine ambao wanajitoa na ni wazalendo kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania.
Shukrani sana Comrade Maliki. Mtazamaji wa TBC1, wewe hapo unapofuatilia kipindi hiki, jitathmini na wewe uzalendo wako, kwa sababu sio tu kumshangilia mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli au kumshangilia mzalendo nambari 2 mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameweka historia katika taifa letu kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi kubwa kabisa ya kimamlaka katika serikali, na katika miaka hii ambayo amekuwa ofisini pale amethibitisha kwamba kile kiti kinamtosha na wala haikuwa makosa kuteuliwa katika nafasi hiyo. Lakini pia yupo mzalendo nambari 3 ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye kwa hakika yeye analitoa taifa hili kimasomaso kwa kuwa yeye ameamua kujishirikisha na masuala ya mazao mkakati ya kiuchumi ambayo yanapatia taifa fedha za kigeni, lakini pia yana mchango mkubwa sana katika swala la kuingiza fedha za kigeni. Sasa unaweza ukaona namna gani ambavyo serikali ya awamu ya 5 ni kama vile imejipanga kimkakati. Unapokuwa katika kipindi cha Tanzania Mpya, lengo lake ni kujifunza kuhusu uzalendo, lakini kipindi hiki pia kinalenga kukuletea hapa wazalendo ambao kwa kauli zao, kwa uso wao, kwa baadhi ya historia zao zinakuonyesha kabisa kwamba ni wazalendo wasiotia shaka. Lakini kubwa zaidi, tutaweza kudurusu falsafa ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu. Profesa Janabi, kwa hakika sina la kuongezea. Kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye vipindi vya televisheni mbalimbali ambavyo nakwenda, unaweza ukaona kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye maslahi ya afya hasa ya moyo anayo ndani ya moyo wake. Mtazamaji, tunapokwenda ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya, tunataka sasa tuhamie uzalendo wa baba wa taifa, lakini pia tuangazie kimataifa tukilinganisha na uzalendo wa serikali ya awamu ya 5. Hapo miaka ya nyuma palijitokeza kiongozi mmoja maarufu sana wa Ujerumani na mzalendo wa Kijerumani, hata akaanzisha chama kilichoitwa Chama cha Kizalendo cha Ujerumani, Nazi. Huyu Hitler alikuwa hakubali kuona kwamba nchi yake inanyanyasika au nchi yake inakuwa hohehahe. Kwa hiyo alifanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi, ya kiviwanda, ya kisayansi mpaka Ujerumani ambayo ilikuwa imeshindwa katika vita kuu ya kwanza ya dunia, mpaka tunakwenda kwenye vita kuu ya pili ya dunia, tayari Ujerumani ilikuwa imepiga hatua kubwa, na kwa hakika ndiyo ilikuwa taifa la kwanza kiuchumi katika dunia. Nini ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa TBC1 vitu vizuri vya Adolf Hitler katika swala la uzalendo, na ukizingatia chama ambacho alikuwa anakiongoza kilikuwa kinaitwa Nazi, kwa maana kwamba uzalendo wa Kijerumani?
Kwa kweli ukizungumzia Adolf Hitler, Adolf Hitler aliingia kwa kushinda katika uchaguzi wa mwaka 1963, japo waandishi wenye mlengo wa Uingereza wao huwa wengine wameshindwa kusema ukweli kwamba Adolf Hitler alishinda. Wanasema Adolf Hitler alitumia faulo kuingia madarakani, lakini sio kweli. Adolf Hitler alishinda katika uchaguzi baada ya chama cha Nazi Party kukishinda chama cha Weimar Republic katika uchaguzi mkuu, baada ya chama cha Weimar Republic kupoteza mwelekeo kupitia Versailles Peace Treaty. Kwa Adolf Hitler, wakati kuna jambo ambalo alilifanya na uzalendo ukatokea ambao ni mzalendo wa kuigwa. Mnamo mwaka 1945 wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Ujerumani ilipigwa ipasavyo na Uingereza. Mwaka 1945 Uingereza akiwa na kempu yake na washirika wake waliweza kupambana ipasavyo na Ujerumani akiwa na wafuasi wake, ukizingatia kwamba Uingereza na Ufaransa wale walikuwa ni pacha tangu mwaka 1970.
Wao walikuwa mwaka 1870 wao walikuwa ni partner, na izingatiwe kabisa Ujerumani na Hungary na Austria Hungary wote walikuwa ni kitu kimoja tangu dahari na dahari. Kwa hiyo Adolf Hitler alikuja kupata sapoti ya Benedict Mussolini kutoka Italy, kwa sababu Adolf Hitler aliunganishwa urafiki na Benedict Mussolini kwa sababu wote walikuwa ni Wakatoliki. Kwa hiyo wakawa membership kwa sababu ya itikadi yao ndio iliwaweka kuwa kitu kimoja. Katika vita ile Uingereza na washirika wake walichakaza Ujerumani mpaka kufikia mwaka 1945 ikafikia hatua ambayo Ujerumani imekaribia kutehemu na Uingereza na wafuasi wake wamekubali, wamefikia hatua ya kutaka kuitangaza vita kuwa wameshinda. Adolf Hitler akatafakari kwa kina kwamba sasa wanajeshi wangu wameshapigwa sana katika vita ya pili ya dunia na tunaelekea kushindwa. Alichokifanya Adolf Hitler, ilibidi awaite watoto wenye umri wa miaka 13, 14, 15 mpaka 16 ili wapewe training ya muda wa wiki mbili ili wakasaidie kuikomboa Ujerumani kutokana na kipigo ambacho walikwisha kukipata kutoka kwa Waingereza na washirika wake. Adolf Hitler akampa kazi hiyo mkuu wa kikosi cha operesheni maalum cha nchi ya Ujerumani ili kuhakikisha anawakusanya wale vijana na kuwapa training ili waende wakaisaidia nchi ya Ujerumani katika vita kuu ya pili ya dunia. Mkuu wa kikosi cha operesheni akalifanya zoezi hilo, akawakusanya vijana, akawapa training kubwa ya kuweza kwenda kukabiliana na vita kuu ya pili ya dunia. Walipopata training siku ya kuwaaga wale vijana, Adolf Hitler alikwenda mwenyewe kwenda kuwahutubia wale vijana ili kuwatia moyo na hali na morali ili waende wakakabiliane na vita kuu ya pili ya dunia. Adolf Hitler alipofika pale alitoa hotuba ya zaidi ya dakika 45. Wakati Adolf Hitler anaendelea kuwahutubia wale watoto, watoto wakaanza kulia. Adolf Hitler akakwazika sana kuona yeye anahutubia alafu watoto wanaendelea kulia. Akajiuliza kwa nini watoto wanaendelea kulia. Adolf Hitler akasusa, akaondoka akaenda kwenye chumba mahususi ili ampe agizo mkuu wa kikosi cha operesheni maalum aweze kuwafyekelea mbali watoto wote wale. Mkuu wa kikosi cha operesheni maalum alipokwenda kwa Adolf Hitler, Adolf Hitler akamwambia, nakupa agizo, watoto na wahutubia waende vitani, wanalia, wanakataa agizo langu, wakati sisi tunapigana kwa sababu ya maslahi ya watoto wao, tunalinda interest za maisha yao ya baadaye. Mkuu wa kikosi cha operesheni maalum akamwambia, Mheshimiwa Adolf Hitler, naomba ukae upumzike, nikazungumza na vijana alafu nitakurudia nikupe mrejesho, kwa nini wewe unahutubia wao wanalia. Mkuu wa kikosi cha operesheni alipofika pale kuzungumza na vijana, vijana wanamwambia Adolf Hitler, wanamwambia mkuu wa kikosi cha operesheni, mzee anaongea sana rais, kila anapozidi kuongea anatuchelewesha sisi, watu wanazidi kufa kule. Serikali ya Uingereza itatangaza kuwa wameshinda vita kuu ya pili ya dunia, Uingereza pamoja na washirika wake. Tunataka kwenda kupambana, anatupotezea muda. Angalia namna ambavyo watoto wenye umri wa miaka 13, 14, 15 wanaamua kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kulipigania taifa lao la Ujerumani. Kitendo ambacho kinamfanya mkuu wa kikosi cha operesheni kumpa mrejesho Adolf Hitler. Anamwambia Adolf Hitler, umehutubia muda mrefu, watoto wanasema wanahitaji kwenda mapambanoni, wakapambane, wako tayari kufa kwa ajili ya nchi yao ya Ujerumani. Ufikirie kuwa watoto hao walikuwa wana ndoto ya kumiliki magari, kumiliki wake wazuri weupe, kumiliki majengo, kumiliki utajiri, lakini kwa sababu ya maslahi ya taifa lao wanaamua kuweka pembeni maslahi ya vitu vyao binafsi vyote na kwenda kulipigania taifa lao. Sisi hatushawishi mtu atoe maisha yake kwa ajili ya Tanzania. Tunataka mtu atoe ushirikiano wa kudai risiti ya EFD ili kusaidia kuongeza mapato katika serikali yetu, kumwombea rais na kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli ili kusaidia taifa letu liweze kusonga mbele na tuweze kupiga hatua kubwa katika maendeleo.
Asante sana. Jambo jingine ambalo nataka tuliangalie ni nafasi ya baba wa taifa katika kusimika uzalendo katika taifa hili. Historia yake, matendo yake hayana shaka, lakini kwa kuwa hapa tuna watazamaji sehemu kubwa ni vijana au kizazi cha .com ambao hawakuwepo miaka 60, miaka 70. Nataka twende haraka haraka. Miaka 60 wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waligoma, na moja ya madai yao walikuwa wanataka wapewe mikate yenye siagi, mayai wakati wa chai na kadhalika, wakati serikali ilikuwa inabana matumizi. Kwa walipogoma, Baadaye wakaagizwa, wakakamatwa na wakapelekwa Ikulu kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kipindi hicho yeye akiwa kama kansela wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na akawauliza kwa nini nyewe mnagoma? Wakamweleza matatizo yao yote, lakini moja ya matatizo ambayo walimweleza wanagoma ni kwamba walisema nyinyi katika baraza la mawaziri na serikali yako mnalipana mishahara mikubwa, wakati sisi kwetu tunakosa mayai. Mwalimu katika kuwahutubia akasema kwamba ninyi yote mmekosa adabu na mmekosa uzalendo. Hatutoi pesa za kununua madawa ya kutosha, tunawanunulieni nyie chakula. Tunakata fedha za kwenda kwenye sekta ya elimu ya msingi na sekondari, tunawekeni magorofa mazuri pale chuo kikuu. Hamna uzalendo, mnadai zaidi. Lakini akasema hivi, suala la mawaziri na mimi mwenyewe kama waziri mkuu au rais kipindi hicho, mishahara yetu kwa kweli ni mikubwa. Akaifuta kwa 25%, lakini wale wanafunzi akawapeleka vijijini kwao. Hili funzo unalichukuaje katika kuelimishana juu ya dhana pana ya uzalendo toka kipindi cha baba wa taifa na sasa tuko serikali ya awamu ya tano chini ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi ya ziada sana, kwanza kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikumbuke kwamba mpaka mkoloni anaondoka hakuacha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikitoa shahada au degree au diploma. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa jitihada zake aliamua kuweka nguvu yake yote pale ili kuhakikisha kwamba tunapata vijana wasomi kutoka ndani ya nchi ambao watakuja kuchukua nafasi ambazo ziliachwa na wakoloni waliokuwa wakiisimamia nchi ya Tanganyika kwa wakati ule. Kwa hiyo Mwalimu lengo lake ni kuandaa vijana kwa ajili ya kuiongoza nchi, lakini vijana wale wakabadilisha mtazamo kutoka kwenye kuandaliwa ili waweze kwenda kuitumikia taifa, wakataka waishi maisha ya anasa wakiwa chuo kikuu. Wakati ule Mwalimu ana wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa wanalipiwa nauli ya kwenda chuo na kurudi, wanafunzi walikuwa wanapata chakula na posho za kujikimu. Sijui umenisoma vizuri, walikuwa wanapewa chakula kizuri, classic meal, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mwalimu akawaonya kwa sababu walitaka kuacha misingi ya uzalendo na kwenda kwenye misingi ya ubepari na ubeberu, kitu ambacho Mwalimu Nyerere haikuwa falsafa yake, na falsafa yake ilikuwa ni ya ujamaa na kujitegemea. Sisi wenyewe tusimame kwa miguu yetu na mikono yetu ili tuhakikishe kwamba nchi yetu tunaivusha kwa kutumia rasilimali akili tulizokuwa nazo ndani ya nchi kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Swala la mwisho, twende katika lugha ya Kiswahili. Mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli kwa hakika toka ameingia madarakani amekuwa anatumia lugha ya Kiswahili katika mikutano ya kimataifa, dhima yake ikiwa ni kukiuza Kiswahili. Lakini tumeshuhudia hivi karibuni alikuwa katika ziara ya nchi za kusini mwa Afrika, amekwenda na vitabu vya Kiswahili ambapo amevigawa kwa viongozi wa nchi hizo, lakini pia kana kwamba ni Mungu anatupiga upatu wa Tanzania kwamba fursa ya Kiswahili tuikamate kwa mikono yetu chini ya ushawishi na uongozi wa mzalendo nambari 1. Taifa la Rwanda jirani yetu hapa limefuta matumizi ya lugha ya Kiingereza pamoja na Kifaransa, limeweka lugha ya Kiswahili. Kauli yako katika maendeleo na mafanikio kama haya?
Kwa kweli Dr. Magufuli anatakiwa apewe pongezi kubwa sana katika kukitunza na kukihimiza Kiswahili kama ambavyo alivyofanya rais wa awamu ya kwanza, rais wa awamu ya pili na ya tatu na ya nne. Dr. Magufuli ameongeza jitihada hizo kwa kasi kabisa kuhakikisha kwamba matumizi ya lugha ya Kiswahili yanatumika kwa kiwango cha juu, na hiyo inawalazimisha sasa hata mabalozi walioko Tanzania kujifunza Kiswahili wakielewe, ili waweze kuja kufanya mawasiliano na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata Mama Samia alipokwenda kuonana na Malkia wa Uingereza, alipokutana naye Malkia wa Uingereza amekwisha kupata habari za Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akamwambia Mama Samia, nimefurahi kukuona, lakini nitafurahi zaidi kama nitamuona Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu habari zake nazisikia. Kwa hiyo Malkia wa Uingereza pia jiulize, Malkia wa Uingereza anakuwa na hamu ya kutaka kumuona Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mtu wa aina gani huyu? Anatamani kumuona Malkia wa Uingereza, mtu ambaye taifa ambalo lilitawala dunia takriban asilimia 75 mpaka 80 ya dunia ilitawaliwa na Uingereza. Anasema anatamani kukutana na mtu kama Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hiki ni kiashiria kabisa kinachoonyesha kwamba tulichagua chaguo sahihi na huyu ni rais sahihi kwa wakati sahihi, na anatakiwa kuungwa mkono na watu sahihi kama Watanzania huru na wazalendo katika taifa letu la Watanzania. Sina wasiwasi kabisa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini atatuvusha tukiwa salama na taifa letu litafika likiwa salama wasalimini kabisa.
Asante sana Comrade Maliki.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, tunafika ukingoni mwa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kinaruka moja kwa moja Kutoka katika jiji la Dodoma, jiji ambalo kwa hakika limepata mwelekeo mpya, limepata sura mpya, na hata wakazi wake kwa hakika tunaweza tukasema ni kama vile ni wapya, yani wamekarabatiwa. Lakini ninapokuaga hapa, nataka nikuachie checklist ya mzalendo. Nataka nikuachie checklist ya mzalendo. Wewe hapo ulipo unapaswa kuwa mzalendo wa taifa hili, lakini utajitambuaje kama wewe ni mzalendo? Lakini utatambuaje kama uzalendo wako unatia mashaka? La kwanza, unapokuwa unakula chakula cha kila siku, unapokuwa unakaa kula chakula cha kila siku, jiulize, chakula hicho kimetokana na jasho lako? Kama hakijatokana na jasho lako, basi hapo uzalendo wako anza kuweka alama kwamba watakiwa uangalie. La pili, wewe kama mtu ambaye unajitegemea, mtu ambaye ni Mtanzania mwenye afya, mwenye akili timamu, je, unalitendea taifa lako uhalali? Yani unalitumikia taifa lako kama ambavyo linategemea ulitumikie? Sasa kama una nafasi yako ambayo unatakiwa kulitumikia na kwa hakika unaona kabisa kwamba umelegalega, hapo uzalendo bado haujakaa vizuri. Hiyo ni checklist namba 2. Lakini la tatu, taifa hili, jeuri yote ya mzalendo nambari 1 Rais John Pombe Magufuli haiwezi kupatikana pasina kodi. Sasa umeambiwa kwamba unapolipa kwa bidhaa yoyote, unapofanya chochote, dai risiti. Je, unadai risiti? Maana kama hujadai risiti unamsaidia mtu anayekwepa kodi na wewe mwenyewe ni mkwepa kodi. La nne, checklist yako ya uzalendo. Raia anapaswa kuwa mtiifu wa sheria na mtiifu kwa viongozi wake. Je, unatii sheria bila shuruti? Kama utii sheria bila shuruti, mpaka uangalie huku kuna askari, uangalie huku kuna mjumbe wa nyumba kumi, serikali ya mtaa, basi hapo uzalendo wako una mashaka. Lakini jambo jingine muhimu sana, kama wewe ni kijana au wewe ni mtu mzima, niende kwanza kwa vijana ambao kwa hakika ndio wanatengeneza sehemu kubwa ya taifa la Tanzania. Kama kijana una maadili ya Kitanzania, unasimama katika misingi ya Kitanzania? Kama ni shule unakwenda, kama ni kumtii mwalimu unamtii, kama ni kufanya homework yako unafanya. Kama ufanyi, hapo uzalendo wako tayari unaingia katika doa. Mtazamaji wa TBC1, muda unanipiga kumbo. Naambiwa hapa na wataalamu yangu, crew yangu ambayo inaongozwa na Adrian Mlau ambaye yeye yuko nyuma ya kamera pale, lakini pia yuko Ali Mkufya ambaye yeye ndio anakuchanganyia picha hizo. Isa Mbengwa yeye ni mtu ambaye unasema kabisa kwamba sauti hii usingeipata unavyoipata kama ujamaa leo angesema kwamba hafiki hapa kwenye production, sauti ungeweza kuipata kwa shida sana. Mtazamaji wa TBC1, nasema asante kwa kutazama Tanzania Mpya. Kwa sasa nasema kwa heri. Asante baba, asante.
Asante.
Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera. Mafanikio ya uongozi wa awamu ya tano chini ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, maendeleo makubwa yameshaonekana katika kipindi kifupi. Hongera.
Serikali kuhamia Dodoma, ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa barabara za juu Dar es Salaam, ukusanyaji wa mapato, utoaji wa elimu shule za msingi na sekondari zote bure. Hongera. Magufuli baba, Magufuli baba, rais wetu, umefanya mengi kwa muda mfupi, umetumbua majipu baba, umekomesha mafisadi. Ewe baba.